Hii strategy inajaribu kueleza umuhimu wa jinsia zote kuhusishwa kwenye vipengee tofauti kwenye hili shirika letu na kwenye wale wawekezaji wengine ambao tunafanya kazi nao.
Wakfu wa Aga Khan kwa ushirikiano na wanaharakati wengine wamezindua zoezi la siku 16 la kuleta usawa wa kijinsia katika jamii kupitia kuwaleta pamoja wadau katika sekta mbalimbali ili kupunguza visa vya dhuluma za kijinsia ambavyo vimekuwa vikiongezeka hivi karibuni.
Leo tunaweza kuzindua strategy ambayo itakuwa ina address masuala ya kuleta usawa katika jinsia zote na pia kuegeza mwelekezo ambao utaweza kuinua jinsia ya wanawake na wasichana ambao wamekuwa wakipitia changamoto nyingi sana kwenye.
Kulingana na Neema Ali, afisa wa kitengo cha jinsia kwenye wakfu wa Aga Khan, ipo haja muhimu kama vile afya, mawasiliano miongoni mwa zingine, kulindwa na sheria zinazowezesha wanawake kutekeleza majukumu yao bila kuhofia dhuluma za kijinsia.
Tunajaribu kuangalia kuwa hawa wawekezaji wanaweza kuangalia masuala ya usawa kutoka kwa upande wa ukulima, upande wa elimu, upande wa afya, upande wa information technology, ICT, mambo ya vijana. Tuweze kuhakikisha kwamba tunaweka fedha za kutosha kuweza kuongeza nguvu katika hii miradi ambayo tunafanya kwenye community zetu.
Mojawapo ya swala ambalo tunafanya kama wanaharakati ni kujaribu kushinikiza serikali moja iweke mikakati na ibuni sera ama itekeleze zile sera ambazo zimebuniwa kuhusu masuala haya ya kijinsia kwa ujumla.
Kulingana na Neema, asilimia 38 ya visa vya dhuluma za kijinsia vinahusisha wahusika wa familia moja, hii ikiwa ni asilimia 11 zaidi ya ile ya dunia.
Tukiangalia Kenya tuna asilimia 38 ya wanawake ambayo kwa maisha yao wameshawahi pitia dhulma ambayo imetokana na mtu ambaye wana uhusiano, wanajuana. Hii ni asilimia 11 zaidi ya ile ya dunia. Na hiyo tu ni ile ya wale ambao huwa wanajitokeza kuweza kusema zile dhulma wanazopitia. Upande wetu wa pwani, tunasikitika kwamba Kilifi inakuanga na changamoto nyingi pale inapotokea masuala ya wasichana wadogo kupata mimba za mapema. Mombasa pia iko na hizo changamoto. Tumeona kwenye miezi mitatu iliyopita karibu zaidi ya wanawake 100 wameuliwa, na wote wanauliwa kupitia watu ambao wana uhusiano nao, ambao wanaojua.
Aidha, mbinu zinazotumika kutatua visa vya dhuluma hizi za kijinsia zinazohusisha wanafamilia zimekosolewa pakubwa, wakidai baadhi ya tamaduni zinachangia pakubwa kwa kuendelea kwa vitendo hivi. Changamoto zingine ni pamoja na unyanyapaa, dini na sheria zilizopo.
Jamii zetu, na ndiposa tunashirikiana na hizi CSOs kuona kwamba katika zile jamii watu wapate uhamasisho, kwa sababu wengi wanataka kutatua zile shida pale nyumbani. Huyu ni mjomba wangu, huyu ni mume wangu, amemnajisa ama amemdefile huyu mtoto hapa mahali. Unapata wengi wanataka kutatua yale matatizo na zile shida pale nyumbani. Kwa hivyo unapata kwamba itakuwa ni vigumu, lakini iwapo wataendeleza na zile kesi, huyu mjomba atapelekwa mbele, kesi itasikizwa, na kama atapatikana na makosa atashtakiwa, afungwe kama ni miaka 16, 15, ni 20, ambayo hiyo itakuwa ni afadhali zaidi. Lakini kama ni pale nyumbani ametatua, watamsamehe, pengine waseme asiregelee, lakini yule yule mwanaume kama amebaka, amenajisi, huenda akalitekeleza tena. Kwa hivyo tungependa kuona kwamba jamii haswa pia inahusika kuona kwamba hizi cases na hivi visa havifichwi na kutatuliwa kule mashinani.
Ya pili ni kuwa ule ufahamu, mtu kutokuwa na uwezo wa kupaza sauti, kwa sababu voice kama mambo wanavyosema ni kitu muhimu. Kwa hivyo mtu amedhulumiwa lakini hawezi kupaza sauti kueleza kuwa hiki na hiki kimenitukia. Tatu, naweza kusema kuwa dhulma ile ikitokea katika jamii inakuwa ni aibu pengine kumtambulisha kuwa ni baba ama ni mtu ambaye mnahusiana naye kwa karibu. Kwa hivyo unapata kuwa ni vigumu kwa lile swala kuweza kusemwa. Mengine ni pengine hata kanisani unaambiwa kuwa msamehe bwana na maswala. Kwa hivyo unapata pia dini inakuwa ni mojawapo ya kitu ambacho kinaweza kuwa kinakuwa ni kizuizi cha kuweza kujaribu kutatua maswala haya ya dhulma.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka hapa mjini Mombasa, mimi ni Titus Thoya.